Habari Leo Buriani Ndugai vile vile.
Mm.
Sasa hapa naona huu mwaka wa Habari Leo na mwaka wa Uhuru wa kuzaliwa.
Mm.
Inabidi tufanye uhakiki.
Taarifa tofauti. Haina shida.
Mwananchi, Ndugai afariki dunia kukumbukwa kwa haya.
Mm.
Unajua nilichogundua pia, hakuna mwanadamu hana mazuri, unajua.
Mm.
Hata kama unahisi labda alikuwa ndivyo sivyo upande wako, lakini ana mazuri yake.
Hakuna mtu alikaa duniani. Ukae duniani miaka hata 5 tu afu kose nyabu nzuri mjomba.
Hamna mtu ambaye ana mazuri mawili.
Utakuwa na jambo la
Hata ulikuwa gaidi kiasi gani? Ulikuwa mtu gani wewe duniani mchungu?
Hata Netanyahu ambaye anaua watu naye ana mazuri yake.
Mjomba, watu wamefanya mambo makubwa ya ajabu duniani, lakini ukitafuta unakuta mazuri ni mengi pia, yapo ya kutosha.
Hata Hitler wana mazuri yao.
Sasa Nipashe nao anasema anayoacha Ndugai.
Mm.
Kimsingi watakuja kuyatazama. Lakini kisiasa zaidi kuna mengi sana. Moto wa waka vikao vya uteuzi, upinzani ngumi za rindima ni kule Kafu. Kule Kafu bwana, inasemekana aliingizwa mamluki.
Mm.
Kafu bwana. Niliona video watu wanapigana.
Waliingiza mamluki kwenye,
Uchaguzi nadhani ulikuwa wa nini? Ulikuwa
ngoja nitafute ile taarifa hapa. Niliona jana mtu alinitumia video mchana mchana hivi.
hii hapa.
Kuna mtu anabeba juu juu.
Hii hapa.
Anabebwa.
Kikao cha baraza la uongozi wa CUF kupitia majina ya wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kimeanza kwa sintofahamu baada ya wajumbe kuchapana makonde ndani ya kumbi ya Shabani Mlo, makao makuu ya chama hicho Buguruni, Dar es Salaam. Tukio hilo lilidumu dakika kadhaa likihusisha wajumbe takriban 25 waliodai kwamba si wajumbe sahihi, waliingia hapo kinyume na katiba, wakidai kutoridhishwa na utaratibu wa kikao hicho.
Ah. Mm.
Huko ni CUF. Unajua huwa anasema hapa mchungu bwana, ukubwa wa chama ni ushawishi na ni chama tu. Fikiria angetokea Chadema.
Ah, vurugu.
Kila mtu angesema yani, unajua iko namna hiyo. Lakini kifuatacho vigogo waliopigwa shoka CCM. Zamani tukiwa wadogo bwana, kwenye TV ukiona kifuatacho ITV. Nini? Sasa kifuatacho vigogo waliopigwa shoka CCM, Mnyeti, Ole Sendeka, Esther Bulaya, Mwijage, Nusrat Hanje na Kitandula.
Mm.
Moja kati ya majina haya. Nasema kifuatacho.
Makada mashuhuri hao.
Nadhani kwa sasa jina ambalo sasa litakuja kutoka ni vile vikao vya uteuzi vinaitishwa kubeba matumaini yaliyoanguka kwa wajumbe.
Mm.
Yani yule VAR mkuu sasa ndo atatoa sasa.
Atatoa ndio
Kwa kifuatacho ni huruma sasa ya
huruma ya muamuzi, ya waamuzi.
mwamuzi. Bwana, goli sio goli.
Sema hao ukiangalia Samu ambao wame nini, ambao kwa mfano majina ukiangalia ni timu imekamilika ambayo haikusapotiwa na wajumbe ukiitazama.
Lakini mi naona unajua Exaudi, ni tukitaka demokrasia ituletee maendeleo.
Mm. Mm.
Sawa. Ya demokrasia isiwe nafasi ya kazi.
Mm.
Yaani si Exaudi kaula. Demokrasia iwe huduma kwa wananchi. Manake kuna KPI kwamba wewe umefanya nini?
Ah.
Wewe tunakuchagua ili ukapige makofi ama
Ndio maana kuna watu ambao kila mwaka wanapendekeza kwamba ubunge pia uwe una nafasi ya kurudi bungeni baada ya kurudi kwa wananchi baada ya mwaka.
una rotate.
Wananchi kukuruhusu tena kuhoji na kukuruhusu tena uendelee.
Kukuhoji.
Of course kwenye nani wale
Na wengine wakaenda mbali zaidi hata kuwe na kura ya kutokuwa na imani.
Ingekuwa ni, nasema hiyo ingekuwa ni vurugu sana.
kwa sababu
Kutokuwa na imani na mbunge husika.
Mtu usingepata nafasi ya kufanya kazi, lakini fanya kazi mwaka mmoja, wananchi, mtu akienda kule akikupiga fiti na wananchi wanasema tumtaki tena. Ingekuwa yani huwezi kudumu.
Lakini unajua
Sababu hizi nafasi za ubunge hizi, mbona namsikiza ile video tusikiza jana hapa ya Kigwangalla wakati anasema kuna chawa wako wanapita kwangu kule. Uchaguzi ukishaisha, kwa mfano Oktoba ikishapita ile, wale ambao ulishindana nao, wale ambao uliwashinda hawapumziki.
Wanajipanga
Wao wenyewe wanakuwa wananchi, wanarudi nyumbani. Kule nyumbani wanaendelea kufanya harakati za kuandaa 2030.
harakati za kisiasa.
Sasa wewe si uko bunge unafanya kazi, kwa maana yake najaribu kuvutia hiyo picha ya kumpa nafasi mwaka mmoja afu wananchi waamue tena. Si mtu anaweza kujua basi wewe umeshinda mwaka huu, basi mwakani mimi naenda kupiga kule. Nikirudi nakuta nishachafua, watu hawakuelewi tena basi.
Kwa mfano hiyo hoja ya wabunge na viongozi wa umma. Nimeona kwa mfano nafikiri wiki iliyopita sasa hivi watu watakuwa wanapewa taasisi kwa kufanyishwa mitihani. Yaani unafanya mtihani, unapandishwa daraja au unapewa taasisi husika. Sasa hiyo nayo itasaidia vile vile kuwapata watu ambao wanaelewa katika kazi ambao wanaweza waenda kuzifanya. Na huo mtindo wa kuwapa watu majukumu kwa sifa. Sawa, yani unampa mtu majukumu kwa sifa.
Kwa sifa.
Hiyo dhana inaitwa meritocracy. Unachagua Mtei kwa sababu anajua kutangaza. Unamchagua Sam kwa sababu anajua kutangaza. Unamchagua Mchungu kwa sababu anajua kuchambua. Ni meritocracy. Unamtafuta mtu sahihi, kuna eneo sahihi, unampeleka mahali sahihi.
Kwenye eneo sahihi.
Na huo usahihi ambao unakuja katika watu hawa katika kujengwa. Nitakupa mfano mmoja. Kwa mfano, meritocracy duniani, taifa kubwa ambalo limeendelea sana ni Singapore. Ukitaka kujifunza meritocracy duniani, nenda Singapore. Sawa, eh? Anatufundisha Lee Kuan Yew. Yeye ndo alikuja na dhana akasema hivi, jamani sisi tumefukuzwa kwenye shirikisho la Malaysia mwaka 63. Sasa sisi ni maskini. Sawa, eh? Tunafanyaje sasa? Akasema tujenge watu na tuwatafute watu wenye vipaji. Sawa, eh? Tujenge watu na tutafute watu wenye vipaji. Na leo hii una takwimu zinasema kwamba katika taifa ambalo lina leba ambayo ni productive. Sawa, eh? Katika mataifa ambayo ni leba ni productive ni Singapore. Yaani Singapore kuna watu ambao wameendelea kimkakati, kuna teknolojia, kwenye siasa, uchumi, diplomasia ambao walijengwa miaka 60, miaka 70. Kwa hiyo sasa wanapangwa na maeneo sahihi, kuna ubunge, uwaziri, na wao wanaajiri katika mtindo wa Shell. Yaani kwamba tunakupa kazi, usipoleta matokeo miaka miwili. Sawa, tunakulipa mshahara mzuri, tunakupa kila kitu, usipotuletea matokeo tunafanya tunakufukuza. Kwa hiyo watu Singapore wanajitahidi kuperform katika viwango. Ndio maana mashirika ya Singapore ya umma yanafanya vizuri sana kuliko maeneo mengi duniani. Sasa je, katika ubunge katika nchi zetu hizi, nchi za Kiafrika, tusipeane hizi mambo kwa connection.
Inawezekana, lakini inawezekana.
Tunakushukuru sana.
Ni maamuzi tu, kupanga ni kuchagua.
Maamuzi tu na
Sawa. Haya bwana. Bwana aliyefungwa kwa kuteka msichana achomoka jela. Ukifuatilia hii kesi unaweza kugundua ile Samia Legal Aid ya muhimu sana. Msaada wa kisheria, kama kuna wadhamini wa kutoa mambo, hebu watoe fedha kwenye misaada ya kisheria. Huyu kijana kwa mujibu wa mahakama ya rufani ni kwamba hii kesi bana haikuendesha katika misingi ya kisheria. Kwa mfano sheria ya mtoto wa mwaka 2009, mtoto anapotoa ushahidi lazima awepo mtendaji, lakini mtoto alitoa kavu kavu
Mwenyewe.
mwenyewe. Sasa ni wangapi ambao wako matatani kwa misingi ya kisheria kukiukwa, wamefungwa tu bila sababu ya msingi? Taifa linapoteza nguvu kazi. Unaona, kwa kutokujua sheria. Unajua nilikuwa huwa napitia makala za watu ambao wametoka nje ya magereza, wanakuambia kule kuna makundi mengi mengi. Sasa kuna kundi moja huwa linafundisha watu sheria. Bwana, una issue gani hii?
Unaweza ukachomoka kwa sababu kwa kutumia hivi.
Hapa kuna 1 2 3 4 kimekosewa. Mtu anajitetea mwenyewe anatoka. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa watu kufuatilia mambo ya kisheria ili kuondoa.
Fuatilia mambo ya kisheria yana hivi, kuna huduma yote ya msaada wa kisheria huko gerezani? Yaani achana sana, unajua msaada wa kisheria ambao ulizungumza ni haya matukio ambayo yanaendelea huko uraiani ambao watu bado wanapambana nayo kisheria. Kuna wale sawa ambao wamezungumza washafungwa, ila wapo kule hawana tena msaada mwingine, hana uwezo wa kutafuta wakili aendelee kumpambania huko nje, hana uwezo, yani yupo kule lakini anajua kabisa kuna sehemu mimi nimezungukwa kisheria, lakini hana sehemu ya kuanzia tena, ndo ameshakubali kwamba acha nikae huku miaka yangu 5 10 niliyowekwa huku.
Kuna hiyo changamoto of course. Of course.
Hiyo TLS wafanye.
Yani
Ni sio moja majukumu yao.
kuna namna hata mahakama za Tanzania huwa zinatembelea
Najua hiyo.
kwenda wanauliza vipi wewe kuna nini kuna. Kwa hiyo ambacho mimi huwa ninasikia kwa kufuatilia kwangu, yani ni kama Ni kama hawa wanaokwenda huko kwa mfano ngazi ya mahakama na nini, wanaishia kuchukua taarifa.
Mm.
Unaona? Sasa sijui achukua ili waje kujifunza, sijui achukua ili sijui ili mradi wameenda, unajua?
Mm.
Lakini kinachoonekana, kuna mfano mmoja, Dr. Magufuli alitembelea gereza la Hayati, gereza la Butimba Mwanza.
Mm.
Kwa aliyokutana nayo tu siku ile ni message tosha kwamba kuna tatizo
Kuna kazi ya kufanya.
huko magerezani na nini wengi wa nini wa mawakili waliohitimu ni wengi, wakiwezeshwa wakienda kule kwa kusikiliza shauri moja moja.
Mm.
Unajua tuna wafungwa wengi sana sasa hivi,
Mm.
wakaribia 20,000. Tunaweza, ni wengi sana, lakini tunaweza tukaona namna ya kuona. Kwa mfano kuna bodi za parole hizi.
Mm.
Kuna watu tu ni wa parole lakini wamejazana magerezani. Parole ni unatumikia kifungo nje ya gereza.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kuna bado kunaonekana kuna jambo la kufanyika. Bado yani karibia kila ambaye anatoka gerezani unasikia bwana nimeacha watu ambao wakikusimulia kesi zao unashangaa. Huyu yuko huko anafanya nini? Unajua eh?
Mm.
Kwa hiyo niliona rais alianza vizuri wakati amekuja akatoa tume ya haki jinai. Na mimi ndo maana nasema iliandika vitu vingi tume ya haki jinai.
Na iliandika vitu vingi kweli, nakumbuka kwa ripoti yao ile.
Ndio maana mimi nasema siku zote mimi nasema kiongozi tulionaye ana vision, ana maono. Nani anatekeleza? Yeye sio mtu wa kushuka chini sasa aje, yani ashuke chini kule aje kuchimba mtaro kwa madiwani. Unajua? Yeye kashasema haki jinai. Haki jinai imeleta mapendekezo. Mapendekezo haya hapa. Nani anatekeleza? Yaani nani wa kusema sasa okay, hapa inatakiwa tufanye hiki na hiki na hiki.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo something inabidi ifanyike sana. Sasa wakati haya najiri bwana, jana kuna issue niliona Exaudi nikapata idea.
Mm.
Nikasema nitawashirikisha leo.
Mhm.
Pale Geita tulizungumza issue ya wahamiaji haramu, mpaka jana likamatwa wahamiaji haramu 331. Hapa kwenye wino mzito wa Nipashe kuna taarifa ya raia watano kutoka Malawi kukamatwa pale Zanzibar. Mimi jana nilichowaza ni hiki. Kila muhamiaji haramu ukimsikiliza anasema jambo moja.
Mm.
Wengi sana wanaotoka Burundi wanakuambia maisha kule ni magumu sana. Wanakuja huku. Tukaa kama tunazungumza hapa kwamba yani kwa vijana wetu walioko Tanzania wanaona maisha ya Tanzania ni magumu, wanalalamika, na kuna mtu atoka Burundi anakuja hapa anaona anatoboa. Anyways, hiyo inaweza ni engo namba moja. Lakini mimi nilichowaza hawa wahamiaji haramu nimehisi kama ni watu potential.
Mm.
Kwa nini tusifanye kama Rwanda na Uingereza? Kwa mfano tutafute eneo maalum la kimkakati. Tukijua ni mhamiaji haramu. Kwa mfano kama Tabora, mkoa namba 1 kwa ukubwa Tanzania, au Morogoro, tutafuta eneo la kimkakati ambalo tutatafuta mashamba makubwa, tunakuwa na uzio. Maanake hofu ya uhamiaji hapa nyumbani ni kudhibiti usalama. Ukiwa na watu of course sio Tanzania wakifanya mambo kuwakamata inakuwa sio rahisi. Tunakuwa na shamba fulani tumelipiga uzio. Yes, imekuja kutafuta maisha. Na sisi tuna uhaba wa ngano hapa Tanzania, tuna uhaba wa ufuta, tuna uhaba wa mambo kibao. Limeni hapa. Kitakachopatikana tunagawana. Si ndio anachofanya Rwanda kutoka UK. Hey, bwana amepewa hela na Uingereza, bwana chukua hawa watu kaa nao hapo.
Mm.
Nimehisi hivyo kwa sababu wimbi ni kubwa.
Kwa mfano nani hiyo issue sawa ambayo nazungumza kwa mfano ya na mimi nimeuona mpango wa Uingereza, hata mpango wa Marekani kuwapeleka wahamiaji katika nchi ya Rwanda. Kwanza ni kwamba Rwanda atafaidika na ule mpango, atapata fedha kwa sababu kuna sheria za kimataifa na shirika la masuala ya wakimbizi linaitwa UNHCR, sawa eh?
Mm.
Limekuwa likiwahudumia wakimbizi, lakini hoja msingi ni kwamba swala sasa hivi la uhamiaji haramu wanaita illegal migration ni swala la international crisis, yani ni swala la jumuiya za kimataifa.
Ni mgogoro wa kimataifa.
Mataifa mengi sasa hivi katika moja ya ajenda nyingi za kimataifa, ukiacha ajenda ya usalama wa kimataifa, masuala ya vita, lakini swala kubwa zaidi ni swala la uhamiaji haramu.
Leo hii Trump anapambana na wahamiaji haramu zaidi ya milioni 9 kwa sababu swala la uhamiaji. Sasa imeonekana kabisa kwamba kuna watu wengi katika nchi ambazo zinazoendelea, hizi nchi za kwetu hizi za dunia ya tatu, wamekuwa wakitamani na kushawishiwa na maisha ya Ulaya, sawa eh? Lakini vile vile nchi nyingi za Latin America wamekuwa vile wakishawishiwa na maisha ya Ulaya na Marekani. Sasa hoja msingi ni kwamba hiyo hoja ambayo unazungumza kwamba ya kuanzisha mashamba, kwa maana kwamba shughuli za kiuchumi za kimkakati, mimi nafikiri kwamba lazima hizi nchi zetu za Kiafrika, sawa eh, zitengeneze mazingira sawa mazuri katika nchi zao, kwa sababu hiki ambacho kinachotafutwa kwa mtu kufanya kutoka Burundi au mtu anatoka hapa aenda South Africa, si ndio? Si hizo tija za kiuchumi, hali bora ya maisha.
Yeah.
Sasa ili mtu asizipate huko, tunahitaji mazingira ya kiuchumi na mazingira rafiki yaweze kuwepo katika nchi zao.
Okay.
Leo hii kwa mfano, sio mtu aoni haja kwenda katika nchi nyingine kwa sababu katika nchi yake kuna zile tija za ulinganifu, kila kitu zipo. Kwa hiyo anaweza kuishi vizuri, ikifika muda wa kuoa ataoa, si ndio?
Yeah.
Yani anakuwa hana hofu na maisha. Sasa shughuli za kimkakati, kwa mfano mashamba, viwanda, shughuli za kiuchumi zikiwa nyingi kwenye taifa, zinasaidia taifa husika kuweza kuaccumulate, yani kupata kundi kubwa la vijana kuingia katika zile shughuli. Ndio maana ni muhimu sana nchi za Kiafrika, kwa sababu zina vijana wengi, waweze kuwekeza kwenye shughuli za kimkakati, ili kwamba sasa kundi kubwa la vijana wasitamani, sawa, maisha ya nchi nyingine.
Nyingine.
Yani mtu akiwa Burundi, sawa, au mtu akiwa Sudan, mtu akiwa Ethiopia, usalama ni mzuri, sawa, hali ya maisha ni nzuri, maisha ni mazuri, kwa hiyo anaweza kuistahimili maisha yake pale pale pale. Tulizungumza hapa sana nafikiri kilopita, mtu anakuja kufuata 8,000 kwa ajili ya baskeli kama nakumbuka, si ndio? Kwa hiyo fursa ya baskeli anatoka Burundi. Sasa kama maisha yangekuwa kule mazuri Burundi, usalama ni mzuri, huyu mtu angekuja kufuata 8,000 katika nchi nyingine? Hapana.
Hapana.
Ungeweza kufanya hivi. Haya bwana, wakati tukiendelea kuhitimisha mengi yaliyoandikwa kwenye wino mzito bwana Mchungu, nimeona mjumbe wa Marekani amekutana na Rais Putin, Steve Witkoff. Kutana na Rais Putin jana pale Moscow kwa mazungumzo.
Mazungumzo ya kumaliza vita.
Haya, kumbe ni ya kumaliza vita yale.
Kumaliza vita. Steve Witkoff ni moja ya mwanadiplomasia mkubwa sana kwenye utawala wa Trump. Kabla hapo alielekea Gaza, lakini vile sasa ameenda kuonana na Rais Vladimir Putin. Na kikao kinachotajwa ambacho kimefanyika jana kutokana na kauli ya Rais Trump, sasa kinatengeneza tunasema protokali, itifaki ya kuwakutanisha Rais Vladimir Putin, Rais Volodymyr Zelensky na Rais Donald Trump kuweza kuzungumza. Moja ya ahadi ambayo aliahidi Trump kwenye utawala wake ni kumaliza vita ya Urusi na Ukraine, vita ambayo imekuwa ikisababisha usalama wa kimataifa. Sasa je, masharti ya Urusi kwa Marekani yanaweza kufua dafu mbele ya utawala wa Trump? Lakini swala lingine kujiuliza Mtei ni kwamba lazima tufahamu kwamba Trump ni mfanyabiashara. Wafanyabiashara wana sifa ya kuwa na negotiation, yani kufanya mapatano. Yani wao hawaamini katika hasara. Kwa hiyo gharama ambayo anatumia Marekani katika vita ya Ukraine kwa utawala wa Trump ni kwamba ni hasara dhidi ya taifa la Marekani, lakini hasara dhidi ya jumuiya ya Ulaya kwa Marekani. Kwa hiyo kikao ambacho kimefanyika jana nafikiri kwamba ni katika mwendelezo wa jitihada za Trump kuweza kukutana na Rais Putin. Sasa vile vile ni kwamba Putin naye Trump naye anachekesha kwa sababu tulisema hapa juzi kwamba alitupia maneno na rais mstaafu Dmitry Medvedev kwamba tutapeleka silaha za nyuklia kwenye maeneo ya kimkakati. Lakini jana vile vile anasema kwamba mazungumzo ya kati ya Witkoff na Putin yamekuwa ni mazungumzo mazuri na mimi nitawakutanisha, nitazungumza nao. Kwa hiyo Trump anachokisema sio anachokimaanisha.
Na hapo ndo pananichanganya kwa dakika moja hii mbili za kuhitimisha. Wakati hayo yote yanafanyika ya mjumbe wake kuwa kule Moscow kujaribu kuzungumza, yeye anazidi kuibana India kwa sababu inafanya biashara na Urusi. Nimeona pia ameongeza tena bidhaa za India, ushuru kwenye bidhaa za India, kwenye kile ambacho anasema wao wanaendelea kununua mafuta ya Urusi.
Ushuru.
Sasa anajenga huko, anabomoa huko, anavuruga huko.
Yes. Anachowaambia Trump mataifa yote duniani kwamba sisi mnatumia taifa letu kuweza kufaidika. Lakini tunapoungana dhidi ya vikwazo kwa Urusi, mnatukimbia. Mmekuwa mkinunua mafuta yake na gesi yake na kuweza kusaidia uchumi wake. India wana vijana wengi, wanafunzi wao wanasoma Marekani. Lakini kuna makampuni mengi ya Kimarekani yamewekeza India.
India.
Kwa hiyo India anafaidika na teknolojia ya Marekani, lakini the same time amekuwa akitumia fedha zake kuweza kusaidia uchumi wa Urusi. Sasa Trump anajenga hoja kwamba kwa nini sisi kune mabalaa yetu, shida yetu, hampo na sisi, lakini mnafaidika dhidi ya rasilimali zetu. Kwa hiyo anasema kwamba kama mnataka msinunue mafuta ya Urusi, gesi ya Urusi, na nyie msito wanafunzi wenu na kampuni zenu katika nchi zetu. Sasa ni kwamba Trump anahisi kwamba kama wao wanatoa zaidi kuliko wanachopata. Sasa hoja msingi ni kwamba kuna dunia hii leo hii inaweza kuishi bila taifa la Urusi au taifa la Ukraine, kwa sababu haya ni mataifa ya kimkakati. Ngano, mchele, gesi, hayo mataifa yote au ya Ulaya yanategemea gesi kipindi cha winter katika taifa la Urusi. Sasa ni ngumu vile vile yani dunia kuishi bila uwepo wa Urusi.
Haya bana, tukirudi itakuwa ni muda wa lenzi kuweza kufahamu mambo gani ambayo yametokea, na kubwa tutazungumza kuhusiana na sakata la kifo cha spika mstaafu Job Yustino Ndugai. Tutakuja kuzungumza hapa kwa ukubwa wake sasa, lakini pia na mengine mengi. Maoni yako nitakuja kuyasoma kupitia 0683 80 29 66, lakini pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Nimewaona wengi kweli kweli mkiandika, nitakuja kuyapitia pitia hapa baadaye baadaye tukirejea wakati wa Lenzi na Abel Kilombo. Mimi naitwa Exaudi Mtei, Samson Charles yuko hapa, Godfrey Mchungu pia yupo mpaka 3 kamili za asubuhi.
Wino Nzito. Usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
88.1 EastAfricaRadio, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Dar es Salaam.
Together tunawakilisha.
This is East Africa Radio. Playing only the best music.
Na hawa jamaa wameepuka boda.